Wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Na studio leo huko na mimi msomaji wako Hawa Salum Galima, nitakayekupitisha katika vichwa anuai vilivyobebwa katika magazeti haya. Na dawatini leo nina gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwanaspoti. Lakini nikukimbize haraka, tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania. Kichwa cha habari kikuu kinasema makali bei ya mafuta ya kaza. Wabunge wacharuka wakitaka hatua za haraka kupunguza makali mtaani, hali tete daladala za Goma, na Januari aeleza hatua zinazochukuliwa na serikali. Lakini upande mwingine Rostam Aziz anasema aweka mkakati mpya Tigo. Habari hiyo utaipata katika ukurasa nambari 5. Nyalandu asema The Royal Tour ya Samia inalibeba taifa. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 5. Wabunge 19 wapewa mwaliko Baraza Kuu Chadema na wafunguka pia. Habari hiyo utaipata kiundani kabisa katika ukurasa nambari 4. Serikali iko tayari kufanya chochote kitakachohakikishia bei nafuu ya mafuta pamoja na hatua za haraka ambazo ni za kikodi. Serikali limechukua hatua za kati. Maneno hayo yamenukuliwa kutoka kwa January Makamba. Habari hiyo utaipata katika ukurasa nambari 2 na nambari 3. Vigogo MSD kubanwa kwa ubadhirifu. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa nambari 4. Waziri atangaza siku 7 za madedi kutetea ajira zao. Habari hiyo utaipata katika ukurasa nambari 6. Nikikamatia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, halmashauri za kusanya 78% ya malengo. Habari hiyo utaipata katika ukurasa nambari 3. Polepole asisitizwa diplomasia ya uchumi. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 7. Serikali yatangaza ajira 205,000 za makarani wa sensa. Habari hiyo utaipata katika ukurasa nambari 4. Serikali na bunge wakuna vichwa bei ya mafuta. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa nambari 2. Wakurugenzi halmashauri watano na marasi kujielezea. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa nambari 4. Lakini katika ukurasa nambari 3 utakutana na dondoo zitakazokuelekeza jinsi ya kudhibiti uhalifu, kipaumbele cha kwanza na mambo yake kiundani. Kamatia nakala yako ili uweze kupata habari zote kwa kina. Habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea azimio la Jumuiya ya Madola kutoka kwa katibu mkuu wa jumuiya hiyo Patricia Scotland baada ya mazungumzo yao yaliyofanyika Ikulu Unguja, Zanzibar na Tunguu jana. Wabunge wataka tozo na ushuru vipunguzwe. Spika naye atoa siku 5 itolewe kauli. Januari ataja mikakati. Lakini Waziri Majaliwa acharuka ufisadi MSD. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa nambari 4. Kwa hiyo jipatie nakala yako ili usikose habari hizo kwa kina. Nikikamatia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wabunge wacharuka kupaa bei ya mafuta. Habari hiyo utaipata katika ukurasa nambari 2. Mbivu na mbichi rufani hukumu ya Sabaya leo. Habari hiyo pia utaikuta katika Nipashe ukurasa wa 4. Lakini kuna nukuu za viongozi mbalimbali wakiwa wanaongelea kuhusu kupanda kwa gharama za maisha. Kwa hiyo kamatia nakala yako ili uweze kuzisoma nukuu hizo na kupata habari kwa undani. Ajira 205,000 za makarani wa sensa zatangazwa. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 3. Waziri Mkuu aanika upigaji na ufisadi ununuzi wa vifaa tiba. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 3. Lakini chini kuna dondoo ya habari za michezo ikisema Simba na Yanga zataja mwelekeo. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Guardiola naye asema City tunahitaji muda. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 23. Nikiweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ninakamatia gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu inasema Pablo avuta kiungo fundi, Adebayo Na mambo fresh, Boko akwaa kisiki mahakamani. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 8. Benzema na rekodi zake UEFA. Habari hiyo utaipata kwa kina katika ukurasa nambari 18. Shairoz Mkisi warudi Chaneta. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa wa 3. Trezeguet kulileta kombe la dunia da. Habari nyingine inasema ramani ya ubingwa ipo hivi, Yanga yatua na mkwara. Habari hizo utazipata kwa kina katika gazeti lako la Mwanaspoti, lakini nisikupotezee muda nikupeleke katika kurasa za nyuma za magazeti haya, nikianza na gazeti la Nipashe. Habari inasema kuwa Shairoz ajipanga kuibeba Chaneta. Utaikuta habari hiyo katika ukurasa nambari 23. Coca-Cola yalileta tena kombe la dunia nchini. Habari hiyo utaipata kwa kina katika ukurasa huo wa nyuma. Simba na Yanga zataja mwelekeo ni kuelekea lala salama katika msimu huu wa 21-22. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa nyuma. Lakini habari picha ikimuonyesha waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa akipiga penati kwa ajili ya uzinduzi rasmi ziara ya kombe la dunia Tanzania. Uzinduzi huo umeshuhudiwa na mkurugenzi mkuu wa Coca-Cola Kwanza Unguu Sulei wa rais na rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia. Habari hizo zote utazikuta katika ukurasa wa nyuma wa Nipashe. Nikikamatia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu inasema Simba yasema ubingwa basi tena. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa nyuma. Dayna Nyange naye ajipanga kurudi. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 21. Mbeya Kwanza yajikongoja. Habari hiyo pia utaikuta katika ukurasa huo wa nyuma. Kaze asema walikosa bahati Kigoma. Kwa hiyo habari hiyo nayo utaikuta katika ukurasa wa nyuma. Lakini kwa kumalizia na habari za nyuma katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, fainali Miss Tanzania Mei 20. Kwa hiyo kaa tayari na jipatie nakala yako ili uweze kujua kwa ndani kabisa wa habari hizo. Nikamatia gazeti la Mwananchi katika upande wake wa michezo, Trezeguet kumkabidhi Rais Samia kombe la dunia. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa nyuma. Ubingwa wa Yanga katika mechi hizi, habari hiyo pia utakutana nayo katika ukurasa wake huo wa nyuma. Habari picha ikimuonyesha mshambuliaji wa Real Madrid Rodrigo kulia akipiga kichwa kuifungia timu yake bao la pili dhidi ya Manchester City wakati wa mchezo wa nusu fainali ya pili ya ligi la mabingwa Ulaya iliyofanyika kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu mjini Madrid juzi usiku. Nikitamatisha na gazeti la Mwanaspoti katika kurasa zake za nyuma, njia panda, Ronaldo aiweka mtukati Man United. Lakini anasema hana uhakika, CR7 anasema hana uhakika endapo ataendelea kupiga msimu ujao, hasa ukizingatia United imefanya hovyo msimu huu. Kwa hiyo jipatie nakala zako ili uweze kupata habari kamili. Nikutamatishie tu kwa kufika hapo, ni mwisho wa kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti, na studio ulikuwa nami msomaji wako Hawa Salum Galima. Usisite, baki katika TV yako uweze kuendelea na vipindi vinavyofuata. Asante.